Wakati wa uzinduzi wa kanisa Katoliki huko Nyamiobo, Kisii Kusini, mwenyekiti wa bajeti wa bunge la kitaifa Ndindi Nyoro alionyesha imani katika mwelekeo wa kiuchumi wa serikali, akieleza hatua mbalimbali za bajeti zilizolengwa kufikia malengo yaliyowekwa.
Tumeweka bilioni over 670 katika ile budget ambayo tunatengeneza ya kusaidia elimu. Katika hiyo fedha tumeweka 26.3 billion katika TSC, na tumesema wale walimu wamekuwa wakijitolea kama interns in our JSS institutions, 26,000 of them lazima tuwa confirm on permanent and pensionable terms.
Wakati huo huo, viongozi kutoka NARC Kenya wametangaza ushirikiano wao kwa kiongozi wao wa chama Mheshimiwa Martha Karua katika kuwania nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu ujao uliopangwa kufanyika mwaka 2027. Tangazo hilo lilitolewa wakati wa ziara katika kaunti ya Isiolo, ambapo viongozi wa chama walihimiza wakazi kujiunga nao kwa matarajio ya uchaguzi ujao.
Kama kiongozi wetu wa Azimio Raila Odinga anaenda kufanikiwa kupata ofisi ingine, sisi kama watu wa Kenya, hakuna tasamio lingine, ni ya kwamba tu huyu mama peke yake ndio anafaa katika uongozi wa nchi.
Kwingineko, katika juhudi za kutatua suala la matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana katika kaunti ya Laikipia, Mchungaji Dorcas Rigathi, mkewe naibu rais, alikamilisha ziara ya siku 4 katika eneo hilo ambapo walizindua ligi ya soka kwa vijana ili kuwaepusha katika kujitosa kwa madawa ya kulevya.
Tumeongea na tumesema tutatafuta kazi hizo timu 32, tutajua ni miradi gani tunaweza kuanza kwa wakati huu.
Hatimaye kikundi cha jamii wa shirika la Bunge Mashinani kimeweka wazi ukosefu ufahamu miongoni mwa Wakenya kuhusu majukumu ya viongozi wao wa kaunti. Shirika hilo ambalo linatetea ushiriki wa raia katika mchakato wa utawala wa kaunti katika kaunti ya Kiambu kilisisitiza kuwa pengo hili limezuia raia kuelewa jukumu lao katika kuendesha maendeleo kupitia wawakilishi wao waliochaguliwa. Martin Macharia, Look Up TV.